Huku ulimwengu unaposherehekea siku ya mtoto wa kike kote duniani, wanafunzi wa kike wametakiwa kujihusisha pakubwa na masomo yao, hususan somo la sayansi, kama anavyosimulia mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana Moi Girls Kamusinga, Chief Principal Joyce Mulunda.
Ukichunguza sana, ukifanya baseline research, utapata ya kwamba wasichana hawafanyi vizuri kwa sciences, na challenge ikiwa ya kwamba they have a bad attitude. Yani wanajua tu hesabu ni ngumu, science ni ngumu. So tunapenda kusema ya kwamba just work on their attitude, we keep to encourage them, tuwaweke changamoto, tuwa encourage, tuwahimize, na hata ladies wenye wamefanya vizuri kwa sciences wakuwe role model, waweze kuambia ya kwamba if they made it in science, hata hawa watoto wa sahi they can also make it in science.
Akitilia mkazo suala hilo vilevile, mwalimu wa kike shuleni humo wa somo la fizikia na hisabati amewataka walimu kuwa karibu na wanafunzi wa kike na kutaka kujua maslahi yao, kwa kuwa wanafunzi hao wana changamoto mbalimbali inapokuja kwa somo la sayansi.
Wale ambao wanaofunza hawa watoto waweze kutambua changamoto ambazo hawa watoto wanapitia. Najua kuna guidance and counseling, lakini pia mwalimu wa subject hauendi huko tu kwa ajili ya kufunza. Kando na kufunza, yafaa ukuwe karibu na hawa watoto, na wakati wanapitia changamoto uweze kupata fursa ya kuingilia kama mtoto ataruhusu, ili ukaweze kumsaidia, na punde tu anapoona changamoto zake zimesuluhishwa ataamuka.
Akizungumza nasi afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Joyce Mulunda amewataka wanafunzi kuipa kipaumbele masomo ya sayansi na kukabiliana na changamoto ambazo huenda zikakatiza ndoto yao kama mtoto wa kike na somo la sayansi.
Hesabu kwa career wheel, it stands alone. Lazima hiyo marks ipatikane, ionekane kwa certificate yao, na pia one or two sciences must also appear there. So mimi ni kuhimiza tu watoto wasichana ya kwamba waweke bidii, na lazima waweke bidii kama wanataka kukuwa na maisha mzuri ya baadaye.
Practicals zinatakana zikuwe kama vile tumefunzwa integration with ICT. Walimu kando na kutumia ICT, yafaa mwalimu nakuja kuwafunza. Ukisha wafunza, warudi tena kwa sehemu ile ambayo wanaweza kuona hivyo vitu vikitendeka, warudi kwa mikono yao pia wafanye hizo experiments kama ni physics, waweze kuconnect na wenyewe waweze kujionea, kwa sababu ya kile mtoto anaona na anaguza kwa mikono yake, anahusika kwa ajili ya kufanya hiyo practical, na sio mwalimu ndiye amefanya hiyo practical na kuambia iko namna hivi. Wataishi wakikumbuka na itawaelekeza, watafanya vyema.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.